Mambo vipi mwana Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassani, napatikana hapa Marekani. Natumai we ni mzima wa afya kabisa. Habari ambazo nakuletea jioni ya leo majira ya huku Marekani ni kuwa taarifa ambazo nilizipata jioni ya kule pia ni kwamba wazalendo walifanikiwa kumpiga adui, katika kijiji cha Tubimbi, wakamsogeza adui mpaka Walungu, adui akarudia mpaka Bukavu, ambapo sasa hivi Bukavu ndo inaendelewa kushikiliwa na waasi wa M23. Inasemekana eti M23 walikuwa ni wengi sana, lakini wamerudia 30. Zilikuwa takriban gari kama hii hivi ambazo zilikuwa zimekuja kushambulia wazalendo, walirudia watu 30 hivyo. Na unajua gari zao ziko zinakuja zinajaa na wanajeshi wa M23. Kitu kingine ambacho napenda niongelee katika siku ya leo ni kuhusiana na wanajeshi wetu wa FARDC na serikali yetu kwa ujumla. Tunaamini serikali kadri iwezavyo inaendelea kupanga mikakati ya kuhakikisha tunamtoa adui kidiplomasia daisi sana, kwa sababu gisi rais ambavyo anaonekana anaamini sana diplomate kuliko kupigana vita. Ndio maana hiyo yote malantere inaendelea kuonekana katika hii vita. Swali ni kwamba sasa hivi FARDC inafanya kazi gani? Tuanze kuongea ukweli, kwa sababu taarifa ambazo zinaendelea kujiri kila siku ni jina la mzalendo, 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 mzalendo. Kila siku ni mzalendo, mzalendo. Sasa tunapenda kujiuliza kwa nini mzalendo achukue nafasi ya FARDC? FARDC iko na kazi gani mpaka sasa hivi gisi tunaongea? Na kidiplomasia tunaona kikweli Mheshimiwa Rais Tshisekedi anaendelea kupambania kidiplomasia. Lakini kwa ushauri wangu, miaweza kwa maono yangu nahisi aendelee tu kufanya diplomate, lakini pia aangalie upande wa pili, upande wa kivita. Awe anapiga sehemu zote mbili. Kwa sababu gani? Hii malantere kwa maana ya upotezwaji wa muda, yani kusubiria subiria, utakuja kukuta mwana si wako tena. Kwa sababu gani? Katika vile ya Goma watu wanaendelea kufa kila siku kila siku, na hii inaendelea kupunguza nguvu kazi ya jamii. Vijana ndo wanaendelea kuuawa katika vile ya Goma. Sasa hivi kile ambacho kilikuwa kinafanyika Goma kinaanza kufanyika na Bukavu ya mauaji. Unajua ukishateka mji, ina maana watu wote kuanzia polisi, raia wote wako chini yako. Ina maana unaweza ukawafanyia kitu chochote kile kizuri au kibaya. Sasa ambacho kinaendelea kufanyika kila siku ni kitu kibaya. Yaani M23 inaendelea kufanyia raia wa Goma vitu vibaya, kwa maana ya kuwaua, kuwabaka na kufanyia vitendo vya ukatili. Mpango wao wa M23 ni kusema eti waende waishike Kinshasa, waende kupindua serikali ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi. Huo ndio mpango wao wa kwanza, ambao mpango unabebana na mpango wa Corneille Nangaa. Corneille Nangaa yeye ana vision ya kwenda kumtoa Tshisekedi madarakani. Lakini mpango wa M23 na Wanyarwanda kwa ujumla na Wanyamurenge, mpango wao ni kubalkanize, ni kukata nchi, wakuwe na nchi yao ambayo ni kwetu Sud Kivu, wakachukue Manyema na Tanganyika hivyo. Ndo issue ambazo ziko hapo. Yaani Nangaa anashirikiana na M23 waende wamtoe Tshisekedi madarakani. Baada ya kumtoa Tshisekedi madarakani, kisha warudi huku wagawe, wabalkanize selo zabo matra zao ma agreement, wabalkanize. Yeye Nangaa aendelee sasa aendelee kunani aendelee kufanyia kazi Kinshasa, lakini huku waruhusu Wanyarwanda wachukue hiki kipande chote ketu cha Sud Kivu na Nord Kivu. Yaani sisi Wakongomani wa kueste tumilikiwe na Wanyarwanda, kitu ambacho hakitakuja kutokea. Ina maana hii vita itakuwa ni ngumu sana. FARDC iko wapi?
FARDC inafanya kazi gani? Sasa hivi makao makuu ya province, yani guvernora, iko pale mjini Uvira, ambapo inasemekana Uvira ndo kuna wazalendo wengi, ndo kuna FARDC, na kule kwenye Plaine de Ruzizi, kule kwenye mabonde ya Ruzizi, pia kuna jaa wazalendo na FARDC pamoja na wanajeshi kutoka Burundi, ambacho kinasemekana wao mfumo wao ni wa defense, ni wa kuchukua defense. Hawana, FARDC haina mpango wa kwenda kupiga M23, haina huo mpango. Ambayo iko na mpango wa kwenda kupiga M23 ni wazalendo, kwa sababu wazalendo ndio wenye nchi yao, ndio wenye wana uchungu na maeneo yao. Hao wazalendo ni wa huku ku Est. FARDC, wanajeshi wa taifa, ni watu kutoka toka huko sehemu za mbali mbali, ina maana hawana uchungu na huku kwetu ku Est. Ambao wako na uchungu na huku kwetu ku Est ni wazalendo, na wazalendo ndio wako na mpango wa kwenda kupiga M23 pale Bukavu. Unaona gisi mtafaruko huko. M23 pia inaendelea kujipanga kule ije kukamata Uvira. Baada ya kukamata Uvira ikamate Fizi, baada ya Fizi ikamate Bujumbura, na waendelee huko na mpango wao. Sasa kwa nini FARDC haiendi kushambulia Bukavu, haiendi kukomboa Bukavu? Siku hivi zinaenda tokea Bukavu ikamatwe, siku zinaenda, watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kufa. Mpango wa FARDC mpaka sasa hivi uko wapi? Watu wako wanasema eti sisi watangazaji na wachambuzi wa kisiasa tunapenda tugombanishe FARDC pamoja na wazalendo. Amjui ndani ya FARDC kuna wasaliti ambao ni wengi sana, na ndio wanatuma hii vita ikuwe ngumu. Sasa hivi pale Uvira inavyosemekana kuna watu ambao wanajiita JR pamoja na JR ni tuseme ni usalama wa taifa, au ni wale wanajeshi wa presidential, yani wale wanajeshi wa juu kabisa ambao wanalinda rais, na hivyo tayari wameshaingia Uvira kwa sababu ya kulinda guvernora pale, ambapo kwa sasa hivi ambapo yuko ofisini ni mheshimiwa Monsieur Honorable Jean-Jacques Elakano. Sasa wako wanakuwa na teni zao ambazo hizi teni zishaanza kutumikishiwa na ba infiltra ba M23. Wakianza wako wanavaa zile, alafu wanaanza kukomandea wazalendo watoke katika mji wa Uvira ili ule mpango wao utimilike. Na sasa hivi kisi niko naongea nawe, taarifa ambazo nilizipata za ndani kabisa, inasemekana Wanyamurenge au Wanyamurenge ambao wanajiita eti ni Wakongomani, kiuhalisia sio Wakongomani, lakini serikali ya Tshisekedi inawatambua kama ni Wakongomani. Lakini sisi wazalendo, watu wa Fizi na watu wa Uvira, zaidi sana watu wa Fizi, tunajua fika kuwa hawa Wanyamurenge ni watu wa Rwanda na ni watu wabaya sana, walitekeleza mauaji mara kadhaa huko Minembwe. Sasa aba ba infiltra banasemekana bako kumtamba wanaitwa kuzone, ambao sasa hivi wanafikia 500. Ina maana kuna mpango ambao unaendelea chini chini, malantere ya FARDC kutokwenda kushambulia Uvira, I mean kutokwenda kushambulia Bukavu, aiza kutokwenda kushambulia Bukavu, yes. Inaendelea kuwapa M23 nguvu ya kuendelea kujipanga, kujipanga, kujipanga. Alafu huku kuna bamajoro ba kijeshi, kuna bakolonele na bagenerale ambao tayari wameshaongwa. Eo ndo hawako wanatoa ile oda ya kwenda kugomboa Bukavu. Huko unaona wanaendelea kurevereve pale, kurevesha, yani wanawafanya wazalendo wareve wasi wakakaa pale tu hivi, tunaikalikala tu tunaikala, hakuna ambacho kiko kinafanyika tena. Wazalendo ndo wako wanajikaza, wanaenda wanapiga wanapiga. Sasa hivi vitu kuna muda unaweza ukachanganyikiwa kuvielezea, lakini uhalisia ni kwamba FARDC iko na malantere haichukue hatua kama inavyotakiwa. Ina maana hawana susi na nchi, kwa sababu watu ambao wako na susi na nchi tungeanza kusikia sehemu fulani waisha gombola sehemu FARDC. Hapana wazalendo. Wazalendo ni jeshi la ziada, ni wasaidizi wa FARDC. Lakini sasa hivi FARDC iko chini ya wazalendo, ina maana wazalendo ndio wanaongoza vikosi. Tena hao wazalendo waishaanza kupigwa vita na FARDC, eti mwe mko nyuma yetu sisi, nyie hampashi kuwa mbele, sie ndio kuwaongoza nyie. Mtatuongoza aje na wakati nyie hamna msimamo, hatujua kenye mko mnafanya. Kwa hiyo kuna hali ambayo ni habieleweki eleweki, unaweza ukakata tamaa kikweli ukasema baba kina byabo. Kwa sababu wazalendo nao, kuna baadhi ya wazalendo ukianza kuongelea FARDC vibaya, wanasema eti mnapenda mtugombanishe na FARDC. FARDC iko natusaidia kwa kiasi kikubwa.
Unashindwa kuelewa hawa watu watapambana na hali yao au je? Kwa hiyo ndo habari ambayo na nimekukusanyia ni kwamba tumesikia wazalendo walipiga pale katika kijiji cha Tubimbi. Ndo hivyo na wako ku plain ya Ruzizi wakishirikiana na wanajeshi wa FARDC pamoja na wanajeshi kutoka katika jiji la Bujumbura. Kwa ndo hivyo vita haiko inaeleweka sasa hivi. Yani haiko inaeleweka mpaka sasa hivi. Tunasubiria tu wazalendo wachukue maamuzi tu ya kwenda kuigomboa Bukavu wenyewe bila hata FARDC. Ndo tunasubiria kwa sababu hizi zingine taarifa sasa hivi ni mataarifa taarifa tu, ni matamko tamko tamko, lakini hakuna kitu ambacho kiko kinafanyika. Hiyo ndo nawahakikishia, hakuna kitu ambacho kiko kinafanyika, ni kuongea ongea kuongea kuongea tu na muda uko naenda na watu wanaendelea kuuawa. Langu jina na Amisi Hassani, napatikana hapa Marekani. Unaweza ukasubscribe, share, like na comment ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.